Mimi ninachoweza kuwaeleza viongozi kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya mpaka mikoa. Mheshimiwa Mufti amekuja na slogan hii ambayo wengi tunaijua, kwamba tubadilike. Kwanza amesema tujitambue. Kujitambua ni kujua nafasi uliyopo, unaitumikiaje, unatakiwa uifanyie nini na uweje. Sio kujitambua kwa maana umevaa shati gani, umevaa suruali gani, umevaa kanzu gani. Kujitambua maana yake ni kujua nafasi uliyopo, kwamba kama ni shekhe wa wilaya ujue majukumu yako, ujue kwamba kuna mtu anaharibikiwa kule ambaye unatakiwa wewe umsikilize. Kuna mashauri yanatolewa kule ambayo ulitakiwa uyasimamie yanaharibika. Kuna watu watendeani haki ndani ya Uislamu, wewe upo. Tunachokusudia ni kwamba uhakikishe unatimiza wajibu wako. Lakini baada ya kujitambua ubadilike. Kama ulikuwa ujitambui, sasa ukajitambua, badilika sasa. Tukuone katika sura ile ile ya kubadilika. Kwamba sasa ulikuwa umeenda hivi, unaenda hivi, sasa umeshabadilika. Lakini uache mazoea. Kwamba hivi ndio tunapopelekaga hivi, hivi ndio tunapofanyaga. Unajua sisi watu wa BAKWATA wana, yani tunakuaga tuko hivi. Hayo ni mazoea. BAKWATA sio kitu cha kusema kwamba eti hakiwezi kubadilika. Ni chombo cha Waislamu, lakini kibadilike katika vitendo, katika kuendea miamala, katika kuendea mashughuli, katika kuendea majambo. Tuwe karibu na waumini, tuwasikilize, tusiwe miungu watu. Kuna watu humu katika nafasi tulizonazo, samahani shekhe wangu wa wilaya na mashehe wako wa mikoa, yani wana mamlaka mpaka mtu anashindwa hata namna pa kupenya, hawapi hata nafasi ya kuwasikiliza. Hapana, unatakiwa wewe uwe ni shekhe wa wilaya, uwe ni shekhe wa mkoa, uelewe mwisho wako na mwanzo wako, mipaka yako uijue. Unaona, ili muumini akija aweze kupata nafasi nzuri ya kusikilizwa. Najua sio wote wanaofanya hivyo, lakini wapo mashehe ambao wanatumia vibaya nafasi zao, ambao mufti wanampa kazi kubwa sana. Mbona mufti anawasikiliza? Ukienda nyumbani kwa mufti watu wamefurika. Ukienda ofisini kwa mufti, ofisi zote mbili, ya Dar es Salaam, ya Kinondoni, ya Lumumba, watu wamefurika. Ukienda kwenye nyumba zake zote watu wamefurika. Akisimamisha gari anashuka, anaanza kuongea na waumini. Mbona sasa mashehe wa wilaya, mashehe wa mikoa, baadhi yao mbona hawafanyi kazi hiyo? Kuwa karibu na watu. Mufti kalazimisha umma wote umekuwa karibu na BAKWATA, lakini bado kuna mapungufu baadhi ya viongozi wetu, makatibu wa mikoa, wenye viti wa halmashauri za wilaya na mikoa, maimamu wetu, hawa wana tatizo sana, ingawa kuna hali ambayo inajitokeza katika misikiti. Kwa hiyo mimi ninachokiomba na ninachoshauri, viongozi wote wabadilike. Slogan ambayo wamekuja nayo sasa hivi mufti nyingine sasa, dondosha okota, dondosha dondosha okota. Kwa maana jambo lolote utakalisikia kwa mheshimiwa mufti akalisema kwenye hadhara, kwenye maongezi, umemtembelea, hiyo ndio habari yenyewe, huo ndio wajibu wenyewe, hilo ndio agizo. Lichukue, litengenezee mafhumu, nenda. Mfano, amemteua Swedi, sikaniteua mimi hapa, ni mratibu wa ofisi ya mheshimiwa mufti makao makuu ya nchi wapi? Dodoma. Sasa tunakaa barabarani, katuagiza njoni, ingia mjini, tayari tuna ofisi, kadondosha, tumefanya nini? Tumeokota. Kwa hiyo na nyinyi popote utakaposikia speech ya mufti imezungumzwa, wewe okota, afu nenda kaifanyie kazi katika eneo lako. Kila mtu afanye kwenye eneo lake. Shekhe wa wilaya, mjumbe wa baraza la mashehe, imamu, shekhe wa mkoa, baraza la ulama, kila mmoja alipo atafanya kazi kwa utaratibu. Uzuri katiba ya BAKWATA haina matatizo. Ni hayo tu nitaka nitoe ujumbe huu kwa viongozi mlioko hapa, myatimize hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tuondolee kila la shari. Amina. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.